Tutasaidia kuweka mazingira katika hali nzuri na pia tutaweza kupata mvua kwa wingi kutokana na miti ambayo itakuwa imepandwa sehemu tofauti. Tumepanda hapa kwenye shule ya Saruji, lakini nia na madhumuni ni kupanda kwenye sehemu zote ambazo ziko wazi, kupanda kwenye sehemu ambazo ni za mabarabarani, miti mingi imekatwa. Kwa hiyo tunataka miti ipandwe ili Tanga iwe ya kijani. Tunafanya hivyo kutokana na Mheshimiwa Jafo alivyosema kuwa watoto wote wapande miti mashuleni. Kwa hiyo ni kuanzia nursery school mpaka shule za sekondari na vyuo vile vile, kila mwanafunzi awe amepanda mti kusudi tuwe na miti ya kutosha, hasa kwenye jiji letu la Tanga, lakini ni kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Niwaombee kila laheri wale ambao wametoa miti na wale ambao wamepanda miti. Tuhamasishe tu watoto wetu waitunze miti hii ili iweze kuleta maana ya ambayo wana UWT tumeamua. Baada ya kusema hayo, niwaambie wana Maweni au wana Tanga kwa ujumla, tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya, na kata ya Maweni ametupa shule, lakini Tanga kwa ujumla ametufanyia mambo mengi.
Oye! Oye! Na mama safi. Safi. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wamama wote mliojitokeza kwenye shughuli yetu ya leo. Tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa uhai, maanake bila uhai tusingeweza kufika mahali hapa. Leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza, UWT wilaya ya Tanga tunaadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama wakina mama wa wilaya ya Tanga tulijipanga tukaona kwamba ni bora tuje tupande tuweke alama kwenye shule yetu mpya ambayo kiongozi wetu wa nchi, serikali ya awamu ya sita imetutendea haki wanatanga kwa kutupatia shule mpya kabisa. Kwa hiyo tukasema ni kwamba sisi tumejipanga tuje kwenye hii shule tuweze kupanda miti, tuweke alama. Vile vile tunawafundisha watoto wetu tunavyotunza mazingira yetu, vile tunaepuka na mmomonyoko wa ardhi, vile vile tunapata hali ya hewa safi. Ndio maana tumekuja kwanza kuanza na kupanda miti yenye kivuli ili iweze kusaidia watoto kipindi cha mapumziko wakae sehemu yenye kivuli ili waweze kupata kupumzika kwa vizuri, na vile vile tutatafuta eneo lingine tutapanda miti vizuri, wataweka mazingira mazuri, watoto hata wanapokuwa mapumziko waweze kupata kujisomea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuhitimisha miaka 45, lakini vile vile tumeamua kupanda miti ili tuwapa chachu watu wengine waweze kujitokeza kwa wingi kupanda miti. Sio mashuleni tu, tuna maeneo mbalimbali tunaweza tukapanda miti ili kuweza kuleta hali ya hewa nzuri kwenye maeneo yetu.
Tukio letu hili adhimu la upandaji miti, kwanza tunashukuru kwa jitihada za serikali ya awamu ya sita kuendesha hii kampeni ya upandaji miti kwa ajili ya kuendelea kuconserve mazingira au kuweza kukabiliana na hii ongezeko kubwa la gesi ukaa katika nchi yetu, kwa sababu tulishazoea masika, vuli zinakuja kipindi kile tunachokitambua kutokea zama hizo za mabibi, ila kwa sasa hivi mvua zinaadimika kidogo, kipindi kikubwa kinakuwa cha kiangazi na mvua zikinyesha ndo zinakuja zile za maafa tofauti na ile mwanzo. Kutokana na changamoto hizo, ikaja kampeni ya mazingira ya upandaji miti kila eneo, kuanzia mtoto yule wa nasari, kama agizo la waziri wa mazingira Mheshimiwa Dr. Jafo alivyokuja katika jiji la Tanga kutembelea, alivyoelekeza kwamba kuanzia mwanafunzi wa nasari anatakiwa kupanda mti. Ule mti anatakiwa aupande na aukuze mpaka uwe mkubwa ili uweze kutusaidia sisi na vizazi vijavyo kwa ajili ya kuconserve mazingira.
Shule ya Saruji ambayo ni shule mpya katika jiji la Tanga, imejengwa hivi karibuni. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa lengo hasa la kupanda miti. Kama tunavyofahamu, mnamo mwezi Januari Mheshimiwa Waziri ambaye ana dhamana ya mazingira Dr. Jafo alitembelea katika jiji la Tanga, na katika ziara yake hiyo alitoa maagizo kwamba kila halmashauri nchini ipande miti 1,500,000. Na katika maagizo hayo pia akatoa agizo kwamba kila shule kuanzia vyuo na shule hizi za sekondari na msingi, kila mwanafunzi apande walau mti mmoja na aweze kuutunza mpaka utakapokuwa mkubwa. Iza maagizo hayo, sisi kama halmashauri jiji la Tanga tumeanza kampeni hiyo katika shule hii ya Saruji, na kwa bahati nzuri leo tulikuwa na wenzetu wa Umoja wa Wanawake CCM Katika halmashauri la Tanga ambao wametusapoti kuja hapa kwa ajili ya kupanda miti katika shule yetu hii mpya. Kwa hivyo wenzetu wa TFS wametuletea miche kama 400 ya kivuli aina mbalimbali ambao tumeipanda ndani ya shule ya Saruji. Tumeweza kuzindua hii kampeni ya kupanda miti katika mashule hapa shule ya Saruji, na kampeni hii itaendelea kwa mashule yote yaliyopo ndani ya jiji la Tanga, lakini na taasisi zingine za kiserikali na zisizo za kiserikali. Mazingira yangu, Tanzania yangu, nitakupenda daima.
Nashukuru sana na nimefurahishwa sana na ujio wa UWT ambao kwa kweli wameweka historia ya pekee kwa kutuonea huruma. Wamekuwa kama wazazi, wameona kwamba hapa hitaji la kwanza tuweke miti kwa ajili ya kivuli. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamejitolea, wamechimba, wamefyeka, wamepanda miti. Mimi kipekee hilo naliona kwamba ni jambo kubwa sana, kwa sababu ukizingatia sasa hivi tunasema kwamba kampeni kubwa ni kwanza ni upandaji miti. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na niahidi kwamba kupitia msaada huu waliotoa, mimi na wanafunzi wangu tutainyeshea hii miti na kuitunza vizuri bila kupoteza hata mmoja. Na tutaiga mfano kwa kuendelea kupanda miti. Kama mnavyoona shule yetu bado ni mpya, inahitaji sana kuendelea kuipanda miti na kutengeneza bustani. Tutafanya sana hilo, lakini kwa kweli watoto pia wamefurahishwa sana na kujitolea huko, na tunaomba Mungu aendelee kuwabariki.